Mfahamu mlinda lango mpya wa klabu ya soka ya Yanga kutoka nchini Mali. Jina lake halisi ni Djigui Diara, ana umri wa miaka 26 na ni raia wa Mali. Klabu ya soka ya Yanga imefanikiwa kunasa saini ya golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Mali na klabu ya Stade Malien ambayo ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Mali msimu wa mwaka 2020 2021. Yanga imemsajili mlinda lango huyo huku kukiwa na tetesi za kuachana na magolikipa wake Farouk Shikalo pamoja na Metacha Mnata, huku Metacha Mnata akihusishwa na kutimkiwa kwa mahasimu wao klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam. Na hizi ndio rekodi za Djigui Diara katika michuano aliyoshiriki kutokea mwaka 2013. Ligi kuu nchini Mali, Diarra amefanikiwa kutoa taji la ligi kuu akiwa na timu yake ya Stade Malien mwaka 2013, 2014, 2015 na 16 na kisha mwaka 2021. Hii ni kwa upande wa ligi kuu ya nchini Mali. Lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho nchini Mali, Diarra amefanikiwa akiwa mlinda lango namba 1 katika klabu ya Stade Malien pale nchini Mali. Amefanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2013, 2014 pamoja na mwaka 2021. Lakini pia katika kombe maalum la Mali, Diarra wameshinda ubingwa wa ndani ya mwaka 2014 pamoja na mwaka 2015. Diarra pia amefika fainali za CHAN akiwa na timu ya taifa ya Mali mwaka 2016, lakini vile vile mwaka 2021. Lakini vile vile ameweza kushiriki katika michuano ya dunia ya vijana ya FIFA Under 20 na kufanikiwa kulipigania taifa kushika nafasi ya tatu katika michuano hiyo. Katika tuzo ambazo ameweza kushinda, ameweza kufanikiwa kuwa mchezaji bora, yaani MVP wa ligi kuu ya nchini Mali mwaka 2015 na mwaka 2020. Lakini vile vile ameweza kuwa kipa bora namba 2 mwaka 2015. Lakini sasa Djigui Diara rasmi ni mali ya wananchi. Vipi, unawapa big yes au big no wananchi kwa usajili huo waliofanya? Nicheki komenti yako hapo chini ya posti hii na usisahau kusubscribe ili uendelee kupata update mbalimbali kutoka hapa Ngome TV. Asante.